Habari za Januari. Najua kila mmoja na namna yake ambayo huwa anaizungumzia kuhusiana na Januari, lakini wanafamilia wa Tatu Mzuka wao hawaiiti Januari, wao ni Januari tu, kwa maana ya kwamba wao wana uhakika ya laki tano tano zinazotoka kila kila siku kwa kuchezesha namba zako ngapi? Tatu za bahati kwa dau lako dogo la kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Hili wameliona Tatu Mzuka kwa ajili ya wanafamilia wa Tatu Mzuka. Mimi naitwa Musa wa Hussein. Karibu Jumatano ya leo katika Jackpot. Hii inawezekana ikawa ni nzuri zaidi kwako kwa maana ya kwamba leo hii tunatatua tatizo lako la Januari. Hapa kuna mamilioni ya pesa ambayo yanakwenda kutoka muda si mrefu hivi sasa. Inawezekana ukawa ni sehemu ya hawa mamilionea ambao wanakwenda kutoka. Kuna zaidi ya shilingi milioni 10 ipo hapa, inatoka kuja kwako wewe mwanafamilia wa Tatu Mzuka. Tukalizungushe kwanza gurudumu la bahati, tuipate namba ya wiki hii, halafu tuwatafute wachezaji wetu wa wiki hii. Ni nani? Huenda ukawa ni wewe. Cheza sasa. Heri ya mwaka mpya wa 2020. Tumekuwa wote na tumefanya mengi kwa mwaka 2019, na kama kawaida yetu 2020 hatukuachi mpweke. Yale matatizo yote ya Januari tunakupa password ya kuyamaliza. Cheza ushinde 500,000 kila siku kwa mwezi mzima, na tiketi yako utakayopata inakupatia nafasi ya kushiriki katika Mzuka Jackpot inayotoa milioni 10 kila Jumatano. What? Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka. 5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya wiki hii ni namba 997. Namba 997, kama ulicheza namba hiyo kimpangilio wowote ule, basi fahamu ya kwamba huenda nikakuita kupitia njia ya simu hivi punde. Tukalizungushe gurudumu la bahati tuweze kupata washiriki wetu watatu, na tuanze kwanza na wa kwanza. Gurudumu. Wa kwanza leo hii mwenye bahati ni mwenye tikiti C83VSW. Tumtafute kwenye line. Habari yako brother?
Salama vipi?
Salama kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani ndugu yangu?
Naongea na Yohana Andrea mtoto
Kutoka wapi Yohana?
kutoka Dar es Salaam Kariakoo.
Safi sana. Sasa Yohana, naomba nisikupotezee muda. Nataka kuibadilisha Januari yako ya leo.
Naam.
Sawa sawa Yohana, eh?
Naam.
Umeweza kuingia katika jackpot yetu ya kila Jumatano, na hapa mbele yangu kuna maelekezo mafupi ambayo nitakayo kupatia, ikiwemo kwenye ubao ambao una namba.
Ndio.
Sawa sawa Yohana?
Ndio. Ndio nakusikia.
Uko tayari kwenda kucheza na mimi jackpot ya leo?
Naam.
Uko tayari kwenda kucheza na mimi katika jackpot ya leo?
Ndio.
Okay. Sasa hapa mbele yangu kuna ubao ambao una namba 1, 2 na 3. Sawa sawa Yohana?
Ndio nakusikia.
Katika hizi namba 1, 2 na 3 hapa kuna mamilioni ya pesa, lakini pia kuna kibao kimeandikwa Mzuka. Sawa sawa Yohana?
Ndio. Eh.
Ikiwa utachagua kibao kilichoandikwa Mzuka, basi nakupatia nafasi ya kwenda kucheza na mimi raundi ya pili ambako huku kuna mahela mengi zaidi.
Eh. Ndio.
Au unaweza ukachagua kibao ukapata mamilioni ya pesa kutoka hapa, mimi nikakwambia ni kiasi gani ambacho umeshinda na ni namna gani ambavyo utakipata.
Ndio. Eh.
Sawa sawa Yohana?
Sawa. Ndio nakusikia.
Haya. Sasa Yohana, tuanze. Kati ya namba 1, 2 au 3, wewe unachagua namba gani ya bahati?
Namba 3.
Namba 3, kama ilivyo Tatu Mzuka yenyewe. Safi sana Yohana kutoka Kariakoo. Yohana,
Naam.
namba 3 leo hii ulioichagua Yohana, umeweza kushinda shilingi milioni 1 kutoka Mzuka Jackpot Jumatano ya leo. Hongera sana brother.
Asante sana.
Basi kuwa na Januari njema, na ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa na wewe hautalazimika kumtumia mtu mwingine yoyote pesa. Sawa sawa.
Asante, nashukuru sana.
Huyo alikuwa wa kwanza leo hii akiitwa Bwana Yohana kutoka Kariakoo. Wa pili ni nani? Tukalizungusha tena gurudumu la bahati. Wa pili ni mwenye tikiti YXHNFQ. Tumtafute kwenye line.
Halo.
Habari yako brother?
Salama salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Ndugu yangu unaitwa nani?
Unaongea na Juma Ngaragasi.
Juma kutoka wapi?
Juma Ngaragasi.
Kutoka wapi Juma?
Juma Ngaragasi.
Sawa bwana Juma Ngaragasi, wewe unatokea wapi?
Niko Dodoma.
Uko Dodoma. Safi. Sasa bwana Juma, leo imekuwa ni siku yako ya bahati sana, kwa maana ya kwamba umeingia katika Mzuka Jackpot ya Tatu Mzuka ya kila siku ya Jumatano.
Ndio. Ndio.
Sasa Juma, ni kwamba hapa mbele yangu kwa maelekezo rahisi ni kwamba kuna ubao ambao una namba na namba zilizosalia kuna namba 1 na namba 2 na kuna mamilioni ya pesa, au utachagua kibao ambacho kimeandikwa Mzuka. Ikiwa utapata kibao kilichoandikwa Mzuka, basi utakwenda raundi ya pili ambako huko kuna mamilioni ya pesa. Lakini nikutoe shaka bwana Juma ya kwamba uko kwenye mikono salama, kwa maana ya kwamba tuko chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, na ikiwa utashinda pesa, basi ni sisi Tatu Mzuka ndio tutakao kutumia wewe pesa, na wewe hutalazimika kumtumia mtu mwingine yoyote pesa. Sawa sawa Juma, eh?
Ndio.
Haya, sasa kwa maelekezo hayo rahisi Juma, kati ya namba 2 na namba 1 au namba 1 na namba 2, ipi namba yako ya bahati Juma?
Namba 2.
Namba 2. Safi sana bwana Juma kutoka Dodoma. Juma,
Ndio.
umekuwa ni mwenye bahati leo hii bwana Juma, umeweza kuchagua kibao kilichoandikwa Mzuka, kwa maana ya kwamba umepata nafasi ya kwenda kucheza na mimi katika raundi ya pili. Sawa sawa Juma, eh?
Ndio.
Basi nitarudi tena kukupigia simu mara baada ya kuzungumza na mchezaji mwingine wa mwisho, alafu nitarudi kwako, tutacheza raundi ya pili leo hii. Sawa sawa?
Ndio.
Haya, huyu alikuwa bwana Juma kutoka Dodoma. Sasa tukalizungusha tena gurudumu la bahati tuweze kumaliza nambari 1 ya kadi ambayo imesalia hapa. Afuataye ni mwenye tikiti SNQXPO. Tumtafute kwenye line. Hello.
Halo.
Habari dada.
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Nani?
Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jenerozi Lwenza
Kutoka wapi?
kutoka Iringa,
Iringa kubwa sana hiyo, mjini hapo au Mafinga kule au Iringa gani hiyo?
Iringa mjini.
Iringa mjini. Safi. Sasa naomba nisikuchoshe dada yangu, na leo hii nikufahamisha kwamba umeweza kuingia katika jackpot yetu ya kila siku ya Jumatano ya Tatu Mzuka. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa hapa mbele yangu kuna ubao ambao una namba, na kwa bahati ya mtende ulionayo ukamea jangwani ni kwamba nimesaliwa na namba 1 tu, na mimi kama utaniruhusu nitakachokifanya ni kukufungulia ubao wa namba 1 na kukwambia umeshinda shilingi ngapi leo hii. Upo tayari?
Ndio.
Haya. Namba 1 dada yangu kutoka Iringa ambayo imesalia kwako, namba 1 leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 1 katika kapu la Mzuka Jackpot. Hongera sana.
Asante.
Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka?
Nimeshinda mara moja tu,
Shilingi ngapi?
100,000.
Basi nikupatie hongera za kutosha sana, leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 1. Endelea kuicheza Tatu Mzuka na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata, lakini ni sisi Tatu Mzuka ndio tutakao kutumia wewe pesa. Sawa sawa dadangu?
Sawa, kwa hiyo mtanipigia kutumia namba hii au?
Muda si mrefu utapigiwa alafu utapatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Asante.
Kuwa na siku njema. Sasa tuanze tukamalize raundi ya mwisho ambayo ni raundi ya pili. Tulimpata ndugu yetu akachagua kibao cha Mzuka, tunamrejea tena kwenye line tucheze naye katika raundi ya ngapi? Raundi ya pili. Anaondoka na kitita cha shilingi ngapi? Sijui.
Tatu Mzuka.
Halo.
Bwana Juma.
Ndio.
Haya ndugu yangu, kwa mara nyingine tena ninayo furaha kukuambia niko tayari kucheza na wewe katika raundi ya pili ya Jumatano ya leo. Sasa Juma, kama ilivyokuwa katika raundi ya kwanza, raundi ya pili nayo pia ina kibao namba 1, namba 2 na namba 3. Huku Juma kuna hela nyingi zaidi kuliko raundi ya kwanza. Wewe uko tayari kuchagua namba yako ya bahati kati ya namba 1, namba 2 na namba 3?
Namba 1.
Wewe chagua namba 1. Juma hataki kupoteza muda kabisa. Kachagua namba 1. Juma
Ndio.
Sasa leo imekuwa ni siku ya neema kubwa sana kwako Juma.
Ndio.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Ndio. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
Mtaji wako kama kiasi gani katika biashara ambayo unaifanya?
Mtaji wangu ni mdogo sana, kama 500,000 hivi.
Kama 500,000. Sasa Juma, ninao furaha kukuambia hivi, leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 4.
Ndio. Ndio.
Ukilinganisha na shilingi 500,000 za mtaji wako, basi umepata zaidi na zaidi na zaidi leo hii. Ina maana ya kwamba unaweza kwenda kuongezea kwenye mtaji wako. Juma, nikupatie hongera, hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo vipi fedha zako utazipata, lakini ni sisi Tatu Mzuka ndio tutakao kutumia wewe pesa, sawa sawa?
Ndio.
Haya, kuwa na siku njema ndugu yangu, nasalimia wote huko.
Namtakia kazi njema bosi.
Haya, hivyo ndivyo inavyokuwa, na kuna kila sababu ya wewe kuweza kufurahia, kwa maana ya kwamba ushindi upo kwa ajili yako kutoka Tatu Mzuka. Lingine la ziada ni kwamba hivi, sikiliza, 500,000 kila siku zinatoka, kila siku zinatoka. Ni wewe tu kucheza. Alafu unaweza kugonga 500,000, ndio tukakutana kwenye jackpot hapa, kuna ushindi kila baada ya dakika 5. Wewe unakwamia wapi? La ziada leo hii nitakuwa sina. Nikutakia usiku mwema. Musa Hussein. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.